Washikadau katika sekta ya elimu wanatilia shaka hatma ya wanafunzi walioko chini ya mtaala wa CBC. Wadau hawa wanaitaka serikali kuchunguza zaidi mtaala huo ili wanafunzi wasipoteze muda wao shuleni, ikihofiwa kuwa wanafunzi watapoteza pakubwa iwapo mtaala huo hautapigwa msasa. Tuko naye mwanahabari wetu John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu atuarifu mengi kuhusiana na hofu hii ambao washikadau wameanza kuzua.
Naam, Nimrod, wanasema kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na washikadau katika sekta ya elimu wanasema kwamba wana wasiwasi na hofu kubwa iwapo mtaala huu utaendelea jinsi ulivyo, kwani watoto wengi shuleni, hususan shule za umma, Nimrod, ni huzuni kwamba hawasomi, wengi hawana hata walimu wa kutosha. Lakini ninaye Profesa Humphrey Oborah here ambaye alikuwa mwanzilishi wa mtaala huu. Profesa, mbona una wasiwasi kwamba mtaala huu wanafunzi hawa huenda wakapoteza muda wao? Tatizo liko wapi?
Cha kwanza wanasema hapa Kenya wanaweza fundisha competence. Hiyo ni uongo. Huwezi fundisha competence. Na kama tungeweza kufundisha competence, tungejua uhusiano gani competence iko naye na talanta. What is the difference between competence and talent? Na hapo wangejua wanafanya makosa kubwa sana. Cha pili, wangelijua hiyo, basi wangejua kwamba unafaa ufanye kitu inaitwa diagnosis. Lazima mtu apimwe. Nauliza kwa kelele kwa sababu hawataki niongee hiyo kweli. Wakati nilikuwa na Professor Douglas Odhiambo ambaye tulikuwa naye tukianza haya yote, hatukuwa tumefikiria itakuwa hivi. Sababu nia yetu ilikuwa infusing quality matrices in the learning system, yani kuboresha elimu. Hatukuwa na mambo ya kufundisha competence, kwa sababu kama ingelikuwa hivyo basi ingekuwa ya kwamba tungekuwa na vifaa, vyombo, method and tools ya kupima hiyo competence, ili mtoto wa miaka 6, miaka 7 utajuaje ni engineer miaka 20, miaka 30 ijayo, kama uwezi kudiagnose career ya mtoto mapema, kama uwezi jua kwa hiyo competence ya mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 8, wewe Minister ya Education huna method or tool ya hiyo, basi njia yako moja ni kufanya guesswork. Na sisi wote tunajua vitu zote ambayo ziko na guesswork, shida zao ni nyingi. Si ajabu kusikia walimu wakisema watoto waje na mayai na kuku. Si ajabu Kenya serikali mzima iseme ijui junior secondary itakuwa wapi. Hizo zilikuwa obvious, sababu hawakuwa wamepanga, hawakujua, hawaelewi kile wanaongea, kile wanafanya.
Naam. Naam. Prof, miaka imeenda, wanafunzi wamekuwa katika vyuo, shule hizi katika mtaala huu. Unasema kwamba huenda tutapoteza kizazi kwa njia iliyoje? Tufanye nini?
Cha kwanza, academics iko na mali yake na si mbaya. Sisi tukianza hatukuwa na haja ya kutoa 844. 844 ingebaki. Hakuna kitu kama kubadilisha 844, I don't know what. Hizo haina maana. Kazi yetu ilikuwa kudiagnose wanafunzi. Ujue mapema we mzazi, ukiuza ng'ombe, ukiuza ardhi, mtoto aende shule. Je, ukiinvest hiyo pesa, una invest kwa kitu unajua ama kitu invest? Hiyo ndio ilikuwa swali yetu. Kwa hivyo Kenya hatuna haja ya kubadilisha syllabus or curriculum ya nchi. Kile tunafaa tufanye ni ya kwamba tuendelee na walimu wafundishe kile walifundishwa academics, na sisi ambao tunataka kuongeza quality matrices tuendeleshe. Hapa Eldoret, John, wakati nilikuwa implement human anthropobiometric kit, Ambayo watu wengine wanafikiria napiga tu picha. Watu wa Kenya ndio wanachukua vitu rejareja. Unakumbuka nilipata mtoto ambaye hakuwa anakula. Mama akahangaika akaenda hadi kwa madaktari. Tukapata during prolonged labor mtoto akawa na ulimi ambaye inaitwa sensitive taste buds. Leo hii huyo mtoto ni wine coffee taster. Wakati wa Magoha niliuliza yeye minister, mtoto ambaye dakika 15 amejua Kenya Breweries, anajua watu wa wine, this is the right brew. Hiyo ndio Mungu alimpea. Ni syllabus, ni curriculum gani Kenya atasoma nayo?
Naam.
Haya yote nilisema sio yote tunafanya ni mambo ya syllabus na curriculum.
Naam.
Na ndio sababu tulikuwa naongea mambo ya quality matrices in the learning process.
Asante.
Watu hawaelewi.
Asante. Asante. Naam, Nimrod, vile unasikia tuko na profesa hapa, tutakuwa tunazungumza naye ni muda tu, lakini anasema kwamba taifa la Kenya linakodolea macho kizazi hiki cha wanafunzi ambao wako katika mtaala huu wa CBC huenda kikapoteza makubwa, na anasema kwamba ingawa wanasiasa wanaendelea kurindima siasa zao, warindime, lakini wakumbuke watoto ambao wako katika mtaala huu warejee nyuma ili waweze kupewa masomo yanayofaa tuweze kuokoa kizazi. Nimrod.